Tutaacha mtu asihesabiwe. Walemavu, watu wanafungia ndani watoto mpaka mtu anakuwa yani, unajua hapa siri moja Mwenyezi Mungu aliyoifanya ni ajabu sana. Mnaweza mkamwangalia mlemavu hayuko kama wewe, lakini kwamba huyu hana vipaji ambavyo Mungu amempa, si kweli. Hata huyo mnamuona kitu cha ajabu, ana vipaji vyake Mungu kampa. Tatizo letu tunawafungia ndani, tunawaonea aibu. Kumbe tukiwajua utakuta kuna utaratibu wa kuwalea wenyewe.
Tutatumia zile kazi za mpakani. Tunaomba, kunajua kuna maswala mjini, kuna yale maswala ya kuitikia, kuna utashi ule wa kisiasa. Mtu labda ana watu watano walikuwa huku, wamevuka hiyo barabara ndo mpaka wameenda kule. Tunaomba tu tutumie, kwa sababu ni vigezo, ni sensa, sio kwamba tunaweka beacon, ni sensa. Kwa hiyo tutumie ile mipaka ambayo ni halisi. Hata kama una watu watano kule, lengo yeye ni Mtanzania, ataitikia huko kwako, lakini atahesabiwa akiwa kule. Kwa hiyo tunaomba msiwakwamishe wataalamu wetu kwenye ile swala.
Elimu zaidi itolewe ili waelewe kwamba haiathiri kitu chochote. Ndikuwa inafanyika sensa ya mifugo, mtu anasema siwezi kukupa hesabu ya mifugo yangu maana itakufa. Sasa yani, au watoto anasema sikupi manake wanaweza wakafa. Sababu watu akilini mwao wanajua kabisa mipaka ya mtaa wangu ni hapa.
Elimu hiyo ni kwa muda mchache, lakini ametoa vitu vizuri ambavyo sasa sisi kama viongozi tutavichukua, tutaingia navyo sasa katika makazi ya wakazi wa kata Sakina, na tutawapa elimu ili basi wawezeshaji wanavyopita zoezi liwe rahisi na liende vizuri. Sisi tunawakaribisha na tutawaonyesha mipaka ya zamani ilivyo, na wenyewe kwa utaalamu wao wataangalia kwamba wanagawaje ili waweze kupata idadi kamili.